Shirikisho la soka barani Afrika CAF limekanusha madai kuwa tiketi za mechi ya Kenya dhidi ya Zambia dimba la CHAN haziuzwi. Hii ni baada ya kampuni ya MOK inayouza tiketi hizo kuacha kuziuza. Anajiri baada ya mashabiki wa Harambee Stars ambao hawakuwa na tiketi kuingia uga wa Kasarani hapo jana. Mwanaspoti wetu Elijah Ouko anaelezea kuwa uchunguzi wa NTV umebaini kwa bado tiketi za mechi hiyo haziuzwi kwenye tovuti ya MOK.
Mechi kati ya Harambee Stars na Morocco ya mashindano ya CHAN ilikuwa mechi yenye msisimko mkubwa katika kundi la A. Kenya ilihitaji ushindi ili kusalia kileleni mwa jedwali, huku mabingwa mara mbili Morocco wakiwa na azma hiyo hiyo. Katika video ambazo zimeenea mtandaoni, mashabiki ambao hawakuwa na tiketi walisafiri mpaka ugani Kasarani wakiwa na matumaini ya kununua tiketi bandia. Wengine walifanikiwa na wengine walikosa, na wale ambao walikosa wakang'ang'ana na kuingia ndani mwa uwanja. Katika video zingine, mashabiki wengine walijeruhiwa wakijaribu kuingia uwanjani.
There is also a very strong feeling from CAF that what has been happening with security breaches should stop, should not happen again. But not only in words, there has to be action. There has to be practical, tangible action to stop this.
Hivi leo kampuni ya kuuza tiketi kwa niaba ya CAF, MUK, ilitoa habari kuwa wamepewa amri ya kutouza tiketi za mechi ya mwisho ya makundi ya Kenya dhidi ya Zambia.
Everything is okay? Nice to see you in Nairobi.
Lakini CAF kupitia mkuu wa mawasiliano Laxolo September imekanusha madai hayo.
I am 100% sure that we will find each other because I think all the parties understand the seriousness of the matter. But there is no decision by CAF to suspend the ticket sales.
Lakini jioni hii kabla ya matangazo ya saa 1 nilijaribu kununua tiketi ya Kenya, lakini sikupata mechi ya Kenya dhidi ya Zambia kwenye tovuti ya MUK. Kwa sasa shirikisho la kandanda nchini limepigwa faini ya zaidi ya milioni 4 na CAF. Hii ni baada ya Kenya kukiuka kipengele cha 82, cha 83 cha nidhamu na kipengele cha 15, 31 na 32 cha usalama. Faini hizi ni za mechi kati ya Kenya na DRC ugani Kasarani na Morocco dhidi ya Angola ugani Nyayo.
It is important for us to note that we've never hosted such an event of this magnitude since 1987. So we do not have the expertise of hosting such an event.
Huenda CAF ikapiga Kenya faini nyingine baada ya kesi ya Kenya na dhidi ya Morocco tarehe 10 Agosti. Elijah Ouko, NTV.